Then tutakuja kwa Masau Bwire. Ahmed Ally, kama unanisikia, kuna yes, asante. Karibu, habari za saizi Ahmed Ally?
Salama kabisa bana, habari ya kwako?
Mimi si jambo, nimefurahi kuwa na wewe kwenye mkutano huu leo.
Nami nimefurahi pia kualikwa kwenye mkutano huu mkubwa.
Naam, asante. Pole kwanza kwa matokeo ya juzi. Najua wana Simba wanafuatilia, wanatamani kujua utazungumza nini. Kwa hiyo pole kwa matokeo ya juzi, lakini tunawatakia kila la heri kwani msimu ndo kwanza unaanza. Pole sana.
Asante, nimeshapoa. Ndio matokeo halisi ya mpira wa miguu. Kuna wakati unapata kile ambacho hukutegemea, kwa hiyo kinakuumiza, lakini muhimu unajifunza kutokea hapo.
Ndio.
Unapopoteza mechi ya kwanza kama hii ya msimu, inakuwa ni funzo kubwa kuangalia wapi panavuja ili uboreshe, kwa sababu hii ni mechi moja na zimebaki 30 nyingine muhimu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia kupoteza mechi hii ya kwanza unaitumia kuangalia ni kwa namna gani zile 30 utakuwa na matokeo mazuri.
Asante. Kabla sijaenda kwenye swali husika, ninatamani tuibie, nafahamu wewe ni meneja wa idara ya habari ya Simba. Hivyo natamani tuibie, si sababu ya kupoteza mchezo ilikuwa ni nini? Nadhani kunaweza ukawa na chochote.
Sababu hasa ni za kiufundi ambazo mwalimu Zoran Maki anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza, lakini sababu ambayo kwa jumla unaweza ukasema imesababisha tupoteze mchezo ni ubora wa mpinzani wetu ambao alikuja nao hasa second half. Kipindi cha kwanza tulikuwa bora, tukadominate, tukapata bao. Kipindi cha pili mpinzani wetu alibadilika zaidi na alibadilisha mbinu, alibadilisha watu, tofauti na Simba ambao tulibaki pale pale, tulibadilisha watu, hatukubadilisha mbinu. Kwa hiyo ikapelekea kiasi kikubwa kutugharimu na hatimaye wapinzani wakapata matokeo.
Na okay, sawa. Asante. Sasa katika mkutano wetu wa leo tunatamani utupitishe kwenye maeneo haya.